Mungu iishe kwa amani.
Ken Gachuhi, KTN.
Naam, tunasema pole kwa familia ambayo imefikwa na msiba huo. Na hofu mpya imeibuka miongoni mwa Wakenya kuhusu utoaji wa mikopo ya serikali kwa Wakenya, huku wataalamu wakisema ni njia ya kuwahadaa wananchi. Haya yamejiri huku siku chache tu baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa Nyota ambao unalenga kuwasaidia vijana kupata ujuzi na kuanzisha biashara. Wakizungumza kwa kipekee na runinga ya KTN, wataalam wametoa onyo kwamba kupeleka mabilioni moja kwa moja kupitia wizara chini ya jina la kuinua uwezo kunaleta hatari ya kufungua milango mipya ya rushwa. Winfrey Owino na taarifa hiyo.
Miaka mitatu tangu Rais William Ruto aingie madarakani, jambo moja linaloendelea kutia doa hatamu yake ya uongozi ni vijana, kuanzia hashtag maarufu hadi maandamano mitaani. Akipaza sauti wakati wa maadhimisho ya siku ya vijana duniani mwaka huu kwenye chuo kikuu cha Masinde Muliro, Rais alitangaza mradi wa Nyota ambao ni mpango wa miaka 5 unaofadhiliwa na Benki ya Dunia na serikali ya Kenya kwa lengo la kuinua ustadi na uwezo wa kifedha. Na wiki 8 baadaye Nyota ikazinduliwa nchi nzima, makatibu wakitembea kaunti mbalimbali wakiahidi ruzuku ya shilingi 50,000 kwa vijana 100,000 kuanzisha biashara zao.
This program is very important that 70 youths from each constituency are going to benefit from this particular phase.
We came up with a policy to recognize the skills that could have been acquired either informally.
Giving 50,000 to start a biashara, some will say it is small, but it is small if you are rich. It is small if you have another option of getting that 50,000 elsewhere.
That our leaders, please, MCAs, chiefs, assistant chiefs, members of parliament, the county government, please make sure that this is as transparent as possible.
Lakini kuna maswali kadhaa yanayoibuka kuhusu namna mradi wa Nyota na hazina ya vijana zinavyofanana kimalengo.
Because empowerment works because people have not just the money, but the necessary tools, skills, motivation, and acumen. There's an assumption in this country that everybody wants to be an entrepreneur, but there are people who are very happy when they are employed. There are people who have no problem being given a salary at the end of the month. So empowerment programs should not be one-sided, should not just be about money. It should be about the whole person's economic life. Do you have the skills? Do you have the motivation? Do you have the ambition? And does the ecosystem help you invest and become an entrepreneur?
A government that is ineffective starts multiplicity of programs because they want to keep you thinking, not necessarily delivering. That Nyota program, how different is it from the Hustler Fund? And also, when you use the word empowerment, what do you really mean?
Lengo la Nyota inauwiana na ile ya hazina ya vijana, ikiwemo kutoa mafunzo na ufadhili wa kifedha. Tofauti ni moja tu, Nyota haijatambuliwa kisheria.
You surrender that money to a bank. Then you tell them, this is my money. I want a revolving fund through you. I want you to lend it at 3% interest rate. Obviously, they will also earn like 2% for the operational cost. So maximum lending rate, 5%. Trust me, that money will have an impact in the country.
Vilevile kuna Hustler Fund ulioanzishwa kwa shilingi bilioni 50. Ripoti ya mhifadhi wa hesabu wa serikali mwaka 2024 ilibainisha upotevu wa shilingi bilioni 8 huku Wakenya wakifeli kulipa madeni makubwa.
The money that is being given is too little. I think the objective is to reach as many people as possible, but not to grow as many businesses as possible. So people should get money to run businesses depending on their proposal, depending on their needs, not a uniform amount of money. And that uniform amount of money increases the chances of the business not succeeding, particularly when they are not paying back. And very important, we have a lesson from the Hustlers Fund. I think the Hustlers Fund was a noble idea. Some people say it was supposed to compete with Fuliza. But again, are you giving people money because they need it or because you have the money?
Mipango mingine ya kuimarisha vikundi maalum ni kama hazina ya uwezo, hazina ya biashara kwa wanawake na hazina ya fedha za usawazishaji. Vilevile, viongozi wa kisiasa wanaounga mkono rais, ikiwa ni pamoja na naibu rais Kithure Kindiki, mawaziri na wabunge, wanaendesha misaada wanayoitaja kama vyanzo vya kuinua maisha ya Wakenya. Pikipiki hapa, Rukwama pale, yote yakiwa na malengo ya kuinua maisha ya wananchi. Wakati vijana wanatafuta ruzuku, mafunzo na ajira finyu,
They are facilitating them because the moment the government is carrying money in his sacks and it comes and distributes 100 million, that person has stolen half a billion of 1 billion. How do I know that? Because that money is coming from which budgetary item, line item in the budget, which can be counter-checked by the Auditor General. Which one? So the moment you can trace that money through the formal government budgetary process, then you are either receiving stolen money, okay, or you are facilitating somebody to steal the money.
swali moja linaibuka kwa nguvu zaidi kuliko shilingi bilioni 5. Je, mipango hii inaangaza njia ya kuinua uwezo halisi au ni siasa tu? Winfrey Owino, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Winfrey Owino ndiyo inayotufikisha katika sehemu yetu ya kwanza ya mapumziko. Usiende mbali, narejea na taarifa zaidi.